Kwenye burudani ya soka la NBC kwa maana ya hapa nyumbani Tanzania, mdhamini mkuu wa ligi kuu yetu ni Benki ya Taifa ya Biashara NBC, na ndio maana imepewa jina la NBC Premier League. Hii leo michezo miwili mikubwa inachezwa katika soka la nyumbani. Saa 10 kamili jioni ni Tanzania Prison wajelajela hawa wanawakaribisha Lunyasi Simba Sports Club katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine kule mkoani Mbeya ama jijini Mbeya. Na hapa Dar es Salaam ni Young African Sports Club watoto wa Jangwani wanawakaribisha maafande wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Tanzania hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi Mbande huku Dar es Salaam. Na michezo yote mikubwa hii utapata matukio yake kupitia Ayoma Media. Kule Mbeya saa 10 kamili jioni kuanzia hivi sasa tayari matukio yote ambayo yanaendelea kule Mbeya unayapata, lakini hata baada ya mechi hiyo ya Simba ya Tanzania Prison dhidi ya Simba Sports Club utayapata kupitia Ayoma Media. Kuhusu mechi ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania usiwe na wasi, kwa sababu tayari tumekwisha fika hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Langu jina naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, niko na Zaid na Mohamed. Karibu sana ni kuonyeshe kile ambacho kinaendelea hivi sasa nje ya dimba la Azam Complex Chamazi kabla ya kwenda kushuhudia mchezo huu mkubwa wa ligi kuu ya NBC kati ya Young African Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Na hivi sasa ni mapema sana, ndio maana unaona pilika pilika ndio kwanza zinaanza. Hii ndio hali halisi nje ya dimba hili la Azam Complex Chamazi. Kwa upande wa hali ya hewa hii leo mambo ni bulbul, mambo ni mazuri kweli kweli, ndio maana unaona jua linawaka, hali ambayo inapelekea ama itapelekea soka kutanda, soka kutembea vizuri kulinganisha na mchezo wa mwisho wa Yanga ambao alicheza dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mvua kubwa ilinyesha nje ya dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Pengine kuna vitu haukuviona kutokana na uwanja kuwa na maji kiasi. Kama ulizoea kumuona Chadrack Boka akikimbia, siku ile mikimbio ilipungua. Kama ulizoea kumuona Mohamed Hussein Zimbwe Junior akikimbia, siku ile mikimbio ilipungua. Lakini hii leo mpaka hivi sasa hakuna dalili yote ya mvua, jua linawaka, jambo ambalo litapelekea pengine machi ikawa nzuri sana na boli ikatembea. Hii leo Yanga anaingia katika mchezo huu akiwa tayari amecheza michezo mitano hapo awali na michezo yote mitano amepata ushindi. Chukua 3 jumlisha 3 unapata 6, ongeza 3 unapata 9, ongeza 3 unapata 12, kumaliza na 3 dhidi ya Simba unapata 15. Hizo ndizo alama ambazo ako nazo Young Africans mpaka hivi sasa, akiwa nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC, alama 15, utajumlisha na bao moja dhidi ya sufuri la Simba Sports Club ambalo limempa alama 3 ambazo zimefika 15. Vipi kwa upande wa JKT Tanzania mpaka hivi sasa mechi 7, alama 10 pekee, akiwa nafasi ya 7 msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nikukumbushe mechi ya kwanza kabisa alicheza dhidi ya Azam Football Club na ndio ilikuwa mechi ya awali kabisa ya ufunguzi wa dimba la Meja Jenerali Isamuhyo msimu huu wa 2024 2025. Iliisha suluhu, hakuna ambaye alipata matokeo katika mchezo huu, alama 1-1, na michezo miwili iliyofuata Kagera Sugar na KMC yote pia alimaliza michezo hiyo bila kupata bao wala kuruhusu bao. Iliisha suluhu 0-0, 0-0, 0-0. Baada ya hapo akampata Coastal Union Wanamangush kuelekea Tanga Tanzania, akawatandika mabao 2-1, yakampa alama 3. Ukijumlisha na hizi 3 ambazo hakupata matokeo imekuwa ni 3 jumlisha 1 jumlisha 1 na kuwa ni 6, akawa na alama 6 katika michezo minne. Lakini mara baada ya hapo alipokea kichapo dhidi ya Ken Gold akapoteza alama 3, akaja kupata sare dhidi ya Singida Black Stars ya Masanza 1-1, ikampa alama nyingine moja kwenye zile 6 na kuwa 7 baada ya kupoteza mchezo mmoja. Ndipo Papa John Raphael Bocco the Living Legend akaja kupata mabao mawili katika mchezo wa mwisho, ambao katika mchezo huo JKT Tanzania walipata matokeo ambayo 4-2 pale katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Christina Mwagala alikuwa hoi bin Taban, 4-0 dhidi ya Tabora United, na hapa akapata alama 3 rasmi tena, ikamfanya kuwa na alama 10 baada ya 3 katika zile 7 inakuwa 10, tunamtia katika nafasi ya 7 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa ufupi ni kwamba Yanga katika michezo mitano ana alama 15, wakati JKT Tanzania katika michezo 7 ana alama 10. 5 15 7 10. Wewe utajumlisha hapo nani ambaye ana consistency nzuri ya matokeo. Hii haigarantii chochote kuelekea katika mchezo huu wa leo, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni dakika 90 ndizo ambazo zinaamua nani anondoka na alama tatu, bila kujalisha kwamba nani katika mchezo uliomalizika hakuanza vizuri. Hii leo Simba ni katika mchezo wa leo akicheza dhidi ya Tanzania Prison ikiwa amepoteza mchezo uliopita dhidi ya Yanga, lakini hii haigarantii kwamba Simba anakwenda kupoteza dhidi ya Tanzania Prison. Vivyo hivyo haigarantii kwamba JKT Tanzania amepoteza michezo hapo awali na ana alama 10 pekee, anakwenda kukutana na Yanga ambaye ameshinda michezo yote, anapoteza mchezo huu wa leo. Hapana, hii yote inasubiriwa baada ya dakika 90 ndio tunajua nani amepoteza. Nikukumbushe katika msimu uliomalizika, JKT Tanzania hakupata ushindi katika mechi zote mbili ambazo alikutana na Young African Sports Club. Mchezo wa awali kabisa alipokea mabao 5-0 hapa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, kabla mchezo wa marejeano kujitahidi na kutoa suluhu ya kutokufungana 0-0. Lakini pia ukirudi nyuma katika michezo mitano mfululizo ambayo alikutana na Yanga, kitu pekee anajivunia ni sare 0-0 na 1-1, lakini michezo yote mitatu alipoteza dhidi ya Yanga Afrika. Kwa hivyo bado hana matokeo mazuri mbele ya Yanga, hajawahi kushinda katika michezo mitano iliyomalizika, lakini pia hata mzunguko uliopita hakupata matokeo ya ushindi zaidi ya alama moja ambayo alipata mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Leo ndio leo Yanga kwenda kuendeleza ubabe, ni jambo la kusubiri na kuona. Nikukumbushe tu matukio yote ambayo yanahusu mechi hii utayapata kupitia Ayoma Media. Langu jina naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Karibu sana, nipo na Zaid na Mohamed, tutakuletea kila ambacho kitajiri hapa Azam Complex Chamazi, kati ya mchezo wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania. Endelea kusalia nasi, kwa heri.